Swala la uchumi wa mtu mmoja mmoja, tumetoa ruhusa watu kufanya biashara, wakina mama lishe, baba lishe. Tumerasimisha usafirishaji wa bodaboda, tumerasimisha bajaji kuwa ni sehemu ya biashara, lakini pia wilaya isimamie fursa zilizopo ndani ya wilaya kuwaruhusu wananchi kushiriki kwenye kujiendeleza kiuchumi. Najua kuna wakulima na wafugaji, nayo pia ni sekta ya uchumi mzuri tu. Maeneo haya tumetoa wigo mpana watu wafanye shughuli zao ili kila mmoja aweze kuwa na uchumi wake. Sasa wazazi mko hapa, pelekeni watoto wenu shule. Jimbo hili tumejenga shule za msingi za kutosha katika vijiji vyetu. Shule hizi za msingi ni kwa ajili ya watoto wadogo kuanzia miaka 5, na huu ndio mwelekeo. Na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza, anataka kuona mtoto wa Tanzania kuanzia miaka 5 anaanza chekechea, akajifunze kusoma, kuhesabu na kuandika. Anapata msingi wa kuanza darasa la kwanza, anamaliza darasa 7 akiwa anajua kusoma, kuhesabu na kuandika, na hakuna malipo. Serikali tumekemea na tumezuia michango ya hovyo hovyo. Michango ya hovyo hovyo ni ile ambayo mwalimu anakuja anasimama kama mie, nasema kesho kila mmoja aje na shilingi 200 200, alafu hazina maelezo. Hiyo michango haipo. Kwa wanafunzi, someni, mko mahali sahihi. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anajua kama mko hapa, na ndio kwa sababu analeta walimu na vitabu, na ndio kwa sababu anazidi kuleta pesa kwa ajili ya kuboresha ujenzi na miundo mingine ambayo inatakiwa hapa. Tumieni muda huu vijana kusoma sana. Na vijana huko nataka niwaambie, tumeweka sheria ngumu ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike ni uwekezaji mkubwa, na Mheshimiwa Rais ameweka nguvu hapa. Hatakiwi kusumbuliwa. Vijana mpo? Mbona kimya? Hatakiwi kusumbuliwa, aachwe na ndoto zake. Serikali inataka huyu binti wa Tanzania ndoto zake lazima zifikie. Nataka tukumuona anasoma kutoka chekechea, anaenda shule msingi, sekondari ya chini, ya juu, aende chuo kikuu mpaka awe profesa. Yeyote atakaye vuruga utaratibu hapa katikati yuko kwenye shida. Tumeweka sheria ngumu, yeyote ambaye atamharibia ndoto mtoto wa kike kwa kumuoa akiwa shule au kumharibia kushindwa kwenda shule, umemharibia tu, adhabu yako wewe ni hii mara 6 miaka. Miaka hii mara 6 mingapi? Hii mara 6 ngapi? Hiyo ni jela miaka 30. Utakuja utakuwa mzee hapa, alafu wewe mwana hakujui. Sheria hii wazee na vijana wote tuisimamie.